Walimu na wanafunzi katika shule ya kutoa mafunzo na malezi kwa watoto wenye ulemavu wa kiakili ya Samitsi walipata fursa ya kutabasamu baada ya kupokea misaada kutoka kwa watu wenye nia njema akiwemo mwakilishi wadi Peter Wanami ili kufanikisha miradi ya shule hiyo. Richard Shiralo, mkurugenzi wa SACCO ya IG, amedokeza kuwa msaada huu si wa vifaa vya malazi pekee, ni pamoja na zile za kumwezesha mwanafunzi kupata mafunzo na ujuzi katika darasa.
Pita ndani, akienda kule mbele unapata hana skills ambazo zinaweza kumwezesha at least even to earn income. Kwa hivyo sisi kama IG Sacco tukichangia hivi vifaa ambavyo mmeona cherehani, tumeona blanketi, tumeona na mashini zingine ambazo zinaweza kuwezesha hawa watoto hata kujua kushona. Tunajua kwamba ulemavu sio kusema ya kwamba ni kutochiweza. Hiyo ni kuonyesha kwamba hawa watoto wakifundishwa kupitia kwa kazi ile ambayo inafanyika hapa, kupitia kwa hivi vyombo ambavyo na material ambazo tumepeana hapa.
Ameongeza kuwa SACCO ya IG hutoa msaada kwa mara kwa mara, kwani wanapofanya hivi watu wenye mahitaji ya kusaidiwa hupata kufikiwa.
Kwa hivyo ni kitu ambacho huwa kinafanyika kila wakati. Kila mwaka huwa tunaenda nje, tunachakua sehemu zile ambazo tunaweza kuenenda tusaidie. Na Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba ni vizuri tuweze kujihusisha, we associate ourselves with the needy people. Wanafunzi ambao wako hapa pamoja na mwalimu wao na walimu wengine na BOM na wazazi wengine, tunasema ya kwamba tuko pamoja nanyi.
Mwakilishi wadi wa Shirugu Mugai Peter Wanami, kando na kuwashukuru wahisani, amewarai wazazi wenye watoto sawia na hawa kuwatoa ili wapate kusaidiwa.
Na pia ningependa kuchukua nafasi hii pia kuuliza wazazi ambao wana watoto kama hao ambao akili yao kidogo imekuwa na upungufu, waweze kuleta watoto hawa hapa wajiunge na Samitsi Special School ili waweze kunufaika na msaada kama huu ambao umetolewa na IG Sacco ya Kakamega.
Naibu mwenyekiti wa PTA katika shule hii Moses Kulala ameunga mkono usemi wa Peter akiwaomba wazazi kuwatendea haki wana wao wenye upungufu wa kiakili.
Wengi wameficha hata watoto wa aina hii katika nyumba zao. Tunawasihi waweze kuleta watoto kwa sababu hawa watoto ni vile tu wako na changamoto, lakini sio ya kwamba hawawezi kufanya lolote. Tuko mpaka na vitu ambavyo wameweza kuvitengeneza viko hapa, ambapo wazazi wakiviona watajua ya kwamba kama umeficha mtoto wako umeficha dhahabu katika nyumba, na wewe hujui, unafikiria ni takataka.
Mwalimu mkuu Eunice Wamocho amewashukuru wahisani wote akidai kwamba kwa kuwa wanafunzi hawa huja shuleni bila chochote, wanahitaji sana msaada huu.
Kama hata serikali inaweza kuweza kutuinua ili tukaweza kulea watoto hawa ambao ni mental handicap wakaweza pia kuishi maisha mazuri. Shida tunayo hasa upungufu tena ni upande wa walimu ambapo tuko understaffed. Tuko walimu watatu kwa sasa hivi, watatu wa TSC, tukiwa pia na watatu ambao BOMO wameweza kuandika.